Unaenda Omani, it is okay, naenda Omani. Naenda kufanya nini? Je, niko tayari kukaa mbali na familia? Je, niko tayari kukaa miaka 3 bila kuguswa na mwanaume? Mimi nataka tu niwaambie wasichana wa Kiomani wanaotoka Tanzania kwenda Omani, before kwenda Omani, tafuta darasa la self love mapema. Popote utakapokaa, ili mradi unalipwa, hauwezi ukapata maisha ambayo utayapata kwa babako na mama yako. Sababu huwezi kuwa malkia kwenye nchi ya mtu abadan. Kwa hiyo nilikubali ile kwa lete hiki, apeleka, lete hiki, hivyo, lete hivi, sio unanielewa. Kwa hiyo niliondoka kule na ujuzi tayari. Nimefika hapa tu nikaenda SIDO, nikaongeza kidogo, nikapewa tu cheti cha SIDO. Basi niko chini ya SIDO. Na unajua kadri ya siku pia najiongeza, naongeza elimu, na nikijiona mtu anajua namfuata, unajuaje, nielekeze hivyo.
Ah, na una kiwanda
Kidogo.
Kiko kule nyumbani kwako?
Mitaa hiyo. Sio nyumbani kwangu lakini mitaa hiyo.
Na kupitia kazi ambayo umefanya miaka 3 Omani, una kitu gani na gani na gani na gani ambaye dada ambaye ataangalia hii interview ajifunze kwamba ukienda Omani ukiwa na malengo unaweza ukatoka na hiki na hiki na hiki na hiki?
Mimi Omani nimerudi na 500,000. Nina biashara ya Brembo. Ukiuliza Brembo chanzo chake yani ilikuwaje lina nilio ni Omani. Na Brembo inafanya vitu vingi. Yani Brembo mimi watu waga hawaelewi. Leo subiri niwape siri watu. Kuna watu wanajiuliza huyu ni Brembo tu. Mimi ninafanya vibiashara vingi vidogo vidogo. Sio hapo utakuwa unanielewa. Naomba unielewe. Nafanya vibiashara vingi vidogo vidogo. Nina watu mimi wananiuzia ice cream hizi za shilingi 100 100. Nafunga, najaza kwenye freezer, nawapa vijana wanapita mitaani wananiuzia. Mimi nina vibanda vya mihogo.
Mihogo hii ya kukaanga.
Mihogo hii ya kukaanga. Sijui unanielewa eh? Ndio wanakwambia wengi wanaweza kusema huyu ni Brembo tu, si ni nani, wakaja kutaka kuitoa roho Brembo. Mimi yani ukiniambia leo unaimaliza Brembo, mimi nahamia kwingine. Sio unanielewa? Nina vibanda vya hao wauza kuku wa barabarani. Nime hivyo yani nimetawanya tawanya. Hayo wauza miguu ya kuku sijui nini sijui nini, nafanya hivyo vitu sana. Mimi nalima vimboga mboga hivi sijui nini nalima. Mimi nafuga. Sijui unanielewa. Kwa hiyo vibiashara vidogo vidogo vingi ndo chanzo changu pia cha mapato. Na sio tu kwamba eti mtu angalie Brembo tu mtakuja nitoa roho bure. Mimi nafanya vitu vingi. Mimi nalimisha mchele, naleta hapa nauza kwa jumla na mashamba ya mchele. Kwa hiyo nalimisha huko, nakuja hapa mimi nauza kwa jumla. Sio kama utakuwa unanielewa eh? Kwa hiyo hivi biashara vidogo vidogo hivi, hapa napata 100, hapa 200, hapa 300, nikija nikivikusanya kwa pamoja, basi alhamdulillahi rabbil alamin. Na sio lazima mtu kila kitu aeke mitandaoni. Na ndio hivyo watu wanaambia kiweka tu mimi sijui nini, mimi si tajiri. Ila mimi nina ule uwezo wa kukidhi mahitaji yangu, watoto wangu na ndugu zangu wanaonizunguka. Iwe marafiki, iwe, lakini wale watu wote wanaonizunguka. Sina kikubwa cha kuwapa, lakini sitaweza kuacha kuwapa andazi la kunywa chai. Lakini sio tu kwamba eti ni Brembo tu peke yake. Si Brembo peke yake.
Lakini naonaga wanasemaga kwamba ukiwa na vibiashara biashara vingi ndo mwanzo wa kufilisika. Wewe umewezaje sasa kuwa na biashara hii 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 na bado unaweza kusustain? Lakini unakataa Brembo sio peke yake, lakini Brembo ndo biashara mama.
Yes, Brembo ndo biashara mama. Lakini sio peke yake ikawa ndo chanzo changu cha mapato. Ninakwambia na biashara vidogo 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 vingi. Na mtu anakwambia eti kwamba ukiwa na vibiashara vidogo, bwana, mimi ni mtoto wa kimaskini. Yaani mimi nimezaliwa kwenye familia yangu ya kimaskini. Tumeuza mandazi, tumeuza katres, tumeuza nini, tumeuza kila heka heka tumeiuza. Sijui unanielewa? Heshima ya pesa, sikudanganye mtu. Heshima ya pesa. Pesa ukiheshimu itakuheshimisha. Ila pesa ukiipelekea mapepe na yenyewe itakufanyisha mapepe. Mi unioni disco, unioni mitunzano, Hunioni sijui kwenye heka heka za dunia. Mimi utanikuta Brembo, ukitoka Brembo utanikuta kwenye mambo yangu. Ukinialika shughuli nikija mpaka wewe mwenyewe unashangaa, mashallah amekuja leo. Sijui unanielewa eh? Naenda sehemu zile ambazo najua hapa hata nikienda sitagharamika. Mimi vaa yangu sivai ile vaa kwamba kila mtu sijui ni yani mimi ni mimi yani. Mimi siishi kwa ajili eti fulani ana range basi na mimi ninunue range. Ah ah. Wewe una range, wewe una malengo yako na range. Mimi nina malengo yangu mengine. Sijui unanielewa? Si fulani ana gorofa na mimi ah ah. Wewe jenga gorofa. Mimi ninachotaka kukijenga. Sio hapo unanielewa? Kwa hiyo ni heshima ya pesa. Je, pesa unaiheshimu vipi? Je, pesa yako ya pesa yako au ili mradi tu? Sio unanifahamu eh? Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti ukiwa na biashara nyingi utafilisika, ah ah. Kwanza mimi sio Mo wala sio Bakhresa, nafilisikaje yani kwa mfano? Hizi biashara zangu za 1,500 hizi. Ah ah, mimi siwezi kufilisika kwa sababu mimi kila sehemu ambayo naweka hela napata hela. Na hela ninayoipata ni ya nini? Hela hii ninayoipata ni kwa sababu nifanyie jambo moja, nifanyie jambo la pili, nifanyie jambo la tatu. Sio unanielewa? Mimi nina nyumba zangu nimepangisha. Sababu moja ya kitu ambacho mimi napenda kujenga sana. Yaani mimi mchezo wa mchanga, mimi mchezo wa mchanga naupenda. Yaani mimi hata 5,000 mwezi naweza kuinunulia mchanga. Kwa sababu pia sijengi ile ujengaji wangu wa taratibu, naanza mpaka hapa. Nataka hivyo, sio unanielewa eh? Wapangaji wangu wananielewa. Hatuna galongolongo.
Anaitwa Naswiat Brembo. Naswiat, tena hapo hapo ulivyosema kwamba kwenye kuhusu mitunzano labda umjini. Mami najua wafanyabiashara wengi sana wanapenda mambo ya, yani unajua ile kila kitu atokelezee, mambo ya mjini na yeye awepo. Kwa nini wewe kuamua kuishi hayo maisha? Ulihisi kwamba utashindwa kusustain? Manake ukiwa wa mjini si unajua matumizi yanakuwa makubwa, au labda ulishawahi kuwa na mfano wa watu ambao waliishi hayo maisha na wakaporomoka, ukasema mi siwezi kuthubutu?
Mimi kwanza, kwa nini siishi maisha ya mjini? Hela yangu mimi naipenda, alafu naionea huruma. Kwa sababu kuipata kwake siipati kirahisi. Yaani hela yangu mimi hadi niingie mfukoni kwangu, shaumia. Kwa hiyo ile hali tu ya kuionea huruma hela yangu inanifanya sihitaji maisha mjini. Lakini pia sihitaji kuogopwa. Mtu au anitamani kunifikia afu ashindwe kunifikia. Hilo silihitaji. Nina standard yangu ya maisha ambayo nimejiwekea. Sio siwezi kuishi hayo maisha, naweza vizuri sana. Tena naweza sana, ila siyahitaji. Umjini siuhitaji. Watoto wa mjini nawajua, tunajuana, tunasalimiana, wako vizuri, tuko vizuri, alhamdulillah, hatujawahi kukwazana. Nawapenda, wananipenda, wana mambo yao, nina mambo yangu. Si, yani hela yangu. Wezari mimi mpaka nikipata hela yangu kidogo nishaweuka. Yaani hela yangu ile mkiki mkiki, naamka asubuhi naenda masokoni, sijui nikitoka masokoni niko mashambani, nikitoka mashambani sijui niko wapi, wakati mwingine sijui unaambiwa kuku kafa, unaanza kukimbilia kuku, wakati mwingine umekaa sijui unaambiwa kitu fulani kimezima. Hi? Yaani alafu bado niipoteze tu ili mradi. Mungu aninusuru kiukweli. Lakini pia nashukuru kwa kuwa sijui kucheza. Huenda na hilo nalo linachangia. Kuto kujua kucheza, mimi kwangu imekuwa afadhali pia. Huenda ningekuwa najua kucheza, huo mtoto wa mjini ningeuingia sana.
Lakini pia nikupongeze kabla hatujaingia sasa kwenye kuwashauri wadada wa nchini Oman, nikupongeze Naswiat, umekuwa una mchango mkubwa sana kwenye jamii, ila watu wengi hawafahamu. Yaani ukiona jambo lolote la kusaidia, labda umemuona mtu kwenye mtandao, labda ukamwona mtangazaji ndo anashughulika naye, lazima utahakikisha unatoa hata ile pasenti hata 3% ili uweze kusapoti.
Hata kwa kipindi kile ulimsupport sana Dr. Kumbuka. Labda pengine unafikiria kufungua labda orphanage kwa baadaye. Nimeona hata kwa Famau kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mashallah umejitahidi sana sana sana. Allah aendelee kukufungulia.
Amin.
Umekuwa ukiposti status Instagram, ni mara nyingi maisha yako ya familia upelekagi Instagram. Mimi nimekuwa sana nikiona status kwenye namba yako private. Umekuwa mtu wa familia sana, unapenda kucheza na watoto. Labda kwa baadaye una mpango wa kufungua labda foundation au kituo cha watoto yatima, maanake inaonekana wewe ni mama ambaye unapenda watu na unapenda familia.
Kwanza mimi sijawa na wazo kabisa la kufungua kituo cha watoto yatima. Na sababu ya kutokuwa na wazo la kufungua kituo cha watoto yatima, mi sababu yangu nitakupa moja ambayo sidhani kama niko sahihi ama siko sahihi. Sitamani nilee watoto yatima alafu niombe. Yaani sitamani nilee watoto yatima alafu niwe jamani nichangieni jamani, hapana. Ila natamani nilee watoto katika nyumba yangu wakichanganyana na watoto wangu, niwalee kama ninavyolea watoto wangu. Mimi ni mama fulani hivi ambaye muda mwingi niko na watoto wangu sana. Sio mtu wa masafari, sio mtu kusema labda dakika mkoani dakika a. Mimi nishajipangia kabisa kwamba ikifika saa 1 watoto wangu niwe nao. Yaani ikifika saa 1 niwe na watoto wangu. Kwa hiyo ndio unaona status naeka nacheza na watoto, niko hivi, napikia watoto sijui nini. Hivyo ndo mimi napenda sababu mimi sikupata bahati ya kulelewa na mama yangu, nimelelewa na mama zangu wadogo, mama zangu wakubwa. Kwa hiyo ile hali ya mimi kutopata bahati ya kulelewa na mama yangu mzazi imenifanya kwamba nahisi kwamba watoto wangu nisipowalea wanaweza nao wakawa, yani kuna kitu watakosa kutoka kwangu. Lakini tukirudi kwenye swala la labda kufungua kituo cha watoto, nimesha kujibu kwamba sitamani kufungua kituo cha watoto kwa sasa wala baadaye, kwa sababu naogopa nisije nikafungua alafu nikawa tena kila siku ni mtu wa kuandika proposal, watoto hawana unga, watoto hawana mchele, watoto, nitapata dhambi bure kwa Mwenyezi Mungu, sababu hadi nimetaka kuwalea it means kwamba nimewaweza. Sasa ile kwamba nahofia, yani nahofia sana ile naomba ni umeme sijui nini, vile vitu mimi navihofia, natamani lakini nahofia iko kitu, na kitu ambacho mimi ninakifanya ama inshallah nitakuja kukifanya, natamani kuchukua mtoto ambaye hana baba hana mama, hata ndugu amemkataa, yani baba hana mama hana ndugu amemkataa, ili atumie ubini wangu. Iko na ndo kitu nakitamani, yani nipate mtoto ambaye ni mdogo kabisa kiukweli, kama yupo popote, yani ni kadogo kabisa kale kalikozaliwa, eza kametupwa au nini, hiyo natamani sana. Yani nimpate hata mmoja, iwe wa kike iwe wa kiume, haijalishi jinsia, lakini nimpate nimlee kutokea hapa chini. Sio hapo utakuwa umenielewa vizuri eh? Yani kusaidia kwangu it is okay, mimi nasaidia sana, na pia sipendagi kusaidia mtu aseme kanisaidia na eti, ila tu wale ninaowafuata nyinyi wenyewe tu ndo mnapenda yani, ila mimi pia huwaga sipendi hivyo. Napenda tu nifanye ya kwangu kwa ajili ya highlight yangu, kwa ajili ya akhera yangu. Sipendi kufanya kwa ajili ya watu waone, kwa ajili ya watu wajue. Najenga alhamdulillah misikiti najenga, natoa sadaka. Kuna baadhi ya walimu wa madrasa na walipa mishahara hivyo, lakini sipendi watu wajue. Mimi nitakupa kisa kimoja. Kuna mtu alienda sehemu akawa ananisema vibaya, yani kaenda sehemu ananisema vibaya. Hapo hiyo sehemu kuna masjid. Ile masjid mimi kuna kitu nimefanya kikubwa kwenye ile masjid. Wakati ananisema vibaya, shekhe mmoja akamwambia stop, unamsema mja ambaye wewe kwako unamuona mbaya, ila mbele ya Allah ni mja ambaye unaona hiki kakifanya yeye, unaona hiki kakifanya yeye. Alirudi kwa sababu huyo mtu alikuwa mtu wangu wa karibu, yani sio nikwambiaje, sio kwamba eti ni mtu wa juu juu, ni mtu wangu wa ndani ambaye tunaweza kushare hata shuka, lakini alienda kunisema vibaya, sio, unanielewa eh? Kwa hiyo aliporudi nyumbani akaniambia, yani kumbe umefanya hiki, mimi hujanishirikisha, ulifanya hiki. Nikamwambia khairati yangu haikuwa na maana mimi kukwambia wewe, kwa sababu mimi najenga khaira yangu, na Mwenyezi Mungu alisema ukitoa mkono wa kushoto basi huu wa kulia usijue, ukitoa kulia wa kushoto sijue, ndio kitu nilichokifanya. Sasa wewe ulienda huko kufanya nini? Yaani wewe ulienda huko kwenda kufanya nini mpaka ukapewa taarifa zangu? Kwa baadaye ndo nikaambiwa alikuja hapa anafanya alisema hivi na hivi, ndo tukamstopisha. Nikamwambia yeye na Allah, yani yeye na Mwenyezi Mungu, lakini mimi najijua, imani yangu naijua, Ndio maana wakati mwingine mimi nikiona tukio linanichanganya, yaani nikiona sijui mtu anateseka sijui nini, kwa sababu ya huruma, huruma niliokuwa nayo. Yaani mimi nina huruma mpaka wakati mwingine najiona kama vile nafanywa mtumwa kwa watu. Yaani na huruma, yaani naweza nikamwonea huruma mtu ambaye sistahili kumwonea huruma. Yaani namuonea huruma mtu ambaye sistahili kumwonea huruma. Kwa hiyo swala la kufungua kituo hilo halipo akilini mwangu.
Sawa, kwa kumalizia sasa, wadada wa Oman unawashauri nini? Maanake imekuwa sasa hivi kama hata wenyewe wale mabosi mamadam wamekuwa waoga kuchukua wadada wa Kitanzania. Amekuwa leo asubuhi tu nimetoka kusolve case, dada ameenda Omani mjamzito kumbe. Sasa nilikuwa natamani kwa experience ulionayo, umekaa Omani miaka 3, unafahamu, unaona mitandaoni, mara nyingine ulikuwa ukiona nimeposti kitu unakuja unaniambia, unatamani kuwaambia nini? Maanake hayo mashetani na majini ndio yamekuwa mengi, hawataki kukaa kwenye kazi kwa majibu wa pamoja wanasema kuna mabosi wazuri na wabaya, lakini changamoto imekuwa kubwa kutoroka. Wamekuwa wakitoroka sana kwenye majumba wanaokaa. Bora wao ulitoroka ukaenda ubalozini, lakini wenzio wanatoroka wanaenda wanaishi mtaani na wanapata changamoto. Unatamani kuwaambia nini wadada wao wanaoenda kutafuta fursa? Afu kipindi hicho wewe ulienda riali 50, sasa hivi wanalipwa hadi riali 150, 100, kuna wengine wanalipwa hadi 200, wanapata bahati ya kupata kwenye nyumba nzuri.
Kikubwa mimi naomba tu kwanza tuelewane. Popote utakapokaa, ili mradi unalipwa, hauwezi ukapata maisha ambayo utayapata kwa babako na mamako. Huwezi kwa kitu. Yaani hakiwezekani. Kwa sababu hamna mtu atakayekubali kutoa pesa yake hata ikiwa shilingi 5,000. Yaani wewe si unaiona ni 5,000 ni ndogo, alafu ikawa bure bure. Hamnaga pesa ya bure. Kwa hiyo kwanza kabla hujaondoka, anza kukusanya detail kuhusu Omani. Nini kipo Omani? Alafu jitambue wewe Omani unaenda kufanya nini? Yaani sio tu ili mradi umesikia story ya kupanda ndege basi na wewe ukakimbilia kupanda ndege. Jitambue Omani unaenda kufanya nini? Ukishajitambua Omani unaenda kufanya nini, nenda na lengo lako unaloenda kufanya. Jitahidi, kwa sababu vile bora utoroke uende ubalozini kuliko utoroke uende tu ili mradi sehemu unaweza ukafa ukafanya nini na bado ukakosa msaada, ukaanza tena kutunaniliu sisi tuchange tuchange, na kila mmoja na nafsi yake, sio unanifahamu? Kwa hiyo kikubwa waende na vision and mission. Mi waga na yani mimi kanuni yangu ya maisha ni waga hizi vision and mission. Kabla sijafanyaga kitu chochote, waga naandaa vision and then naandaa mission. Okay, vision yangu ni nini? Je, mission yangu ni nini? Yaani hii mipango na malengo lazima kwanza tu, yani ujue kabisa mimi nahitaji nini, na je, hatua hii ninavyotoka nikifika hatua ile pale nahitaji nini? Kidogo tuwe tuna wafanya hiyo, yani wajitahidi kujua unaenda Omani, it is okay, naenda Omani, naenda kufanya nini? Je, niko tayari kukaa mbali na familia? Je, niko tayari kukaa miaka 3 bila kuguswa na mwanaume? Hivyo vyote unajua ni vitu ambavyo unatakiwa ujiulize. Yaani mimi niko tayari labda kukaa miaka 2 siguswi na mwanaume? Je, niko tayari kukaa miaka 2 chini ya mtu? Je, niko tayari kukaa hiyo miaka 2 nikiwa naamrishwa? Kwa sababu miaka 2 sio maskhara, ni mingi. Sasa kabla hujaondoka, hivyo vitu unatakiwa kwanza ujiulize, hivi vitu niko tayari navyo? So umefika kule kidogo, bebi kakupigia simu, oh, nimekumisi. Dakika unapigiwa simu na shoga mwenzangu, nimemuona ukuwa na mwanamke mwingine, tayari uchizi unakupanda. Yaani unatakiwa uondoke huku ukisema mimi sasa naenda mapambanoni, mimi ni mwanajeshi kamili. Yaani mimi ni mwanajeshi kamili, naingia mapambanoni. Ukifika nadhani vitu vitakuwa rahisi, hata ikiweje. Binadamu hawafanani, mabosi hawafanani, lakini mwenye ubaya na wema hakosi. Lazima yani, katika unajua, kabla ya ubaya unaanzaga wema, na kabla ya wema kuna ubaya pia. Kwa hiyo mwenye ubaya wema hakosi. Utakapoondoka hapa nchini, jitahidi ujue vision yako nini na mission yako nini, lakini jitahidi kujiuliza maswali mengi, jitahidi kuweka psychology yako ikiwa sawa. Usiondoke ukiwa na depression, usiondoke kwa ajili unaacha tu mtoto maisha magumu, lakini unaenda Omani, usitafute swala la kusema nataka kujenga. Hili ndio linaloanzaga kutukosti. Kiwanja tu mpaka ukipate hapa Tanzania sasa hivi kuanzia milioni 1 kwenda juu, unalipwa labda riali 100. Ukumbuke bado haijafika milioni 1, si ndio? Sasa utafanya miaka mingapi mpaka upate kiwanja? Aya, huku umeacha nani? Ndugu, wazazi, familia.
Simu pia.
Ndio maana wanajikutaga kuna wadada wengine wamekaa miaka 6 hajawahi kurudi Tanzania.
Hajawahi kurudi Tanzania kwa sababu ana lengo tu la kujenga. Tafuta basi hata mtaji afu rudi, pambana hapa nchini kwako kama unaona vitu vitakuwa nini. Lakini pia kuna siku nimeuliza wasichana, jamani, kwani Omani ya siku hizi sio hii ile yetu? Mbona muda mwingi wenzetu mpo online? Yani imekuwaje? Hamna bosi anayekubali. Mimi mwenyewe mfanyakazi wangu yule pale. Tena wifi yangu yule sasa, yule sio mfanyakazi, wifi yangu, lakini yuko busy na simu ya dukani na sio ya kwake. Hamna bosi atakaye kubali kukukuta wewe muda wote uko na simu titi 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 akakuacha. Hayupo. Si hapa, si Omani, si nchi yoyote. Tena nchi za wenzetu. Ndo kabisa simu marufuku mpaka umalize kazi zako. Basi tupunguze hata wao, wakati tunawalaumu binadamu wenzetu, Waarabu hivi, Waarabu hivi, Waarabu hivi, anza kwanza kujiangalia wewe. Je, umemtendea mema tu? Umemfanyia mazuri huyo Mwarabu? Kwa nini akulalamikie? Hasa hapo ukikuta kwamba umefanya mazuri na bado anakulalamikia, ujue huyo sasa ndio ana shida. Tubebe majukumu yetu. Yani vile wewe ni shaghara, beba majukumu yako ya ushaghara. Maisha yapo, TikTok zipo, sijui Instagram zipo, mi wanichambe wanifanye, lakini hilo ukweli ninawaambia. Yani maisha yapo, wewe ukijijua umetoka umeenda kwa ajili ya kufanya kazi, fanya kazi. Muda wa simu, tumia simu. Muda wako wa mapumziko umeamua kutumia simu, tumia usiku mzima. Lakini zile kazi za watu ushafanya, yupo mtu atakaye kulipa pesa yake kirahisi. Lakini kubwa, wasichana wengi Omani, mimi nafatwa wenyewe wanaitaga shaghara mstaafu, shaghara mstaafu, mwenzetu umewezaje? Namuuliza wewe, kwani hela yako vipi? Oh, sijui namtumia mume wangu. Yes, selale.
Tena umenikumbusha kuna mmoja alikuwa anamtumia mume wake pesa akajenga nyumba akaenda kaoa na mke mwingine.
Lazima, kwa sababu wewe si umeamua kuchukua energy zake ndo ziwe zako, atafanya. Wakati mwingine tunawalaumu tu wanaume. Kiukweli mwanaume kila anachofanya anafanya kitu sahihi kabisa. Mwanaume ni mtu wa kujiangalia yeye. Mwanaume ni mtu wa kujiwaza yeye. Sasa kama umeamua kumsaidia maisha, ulitakaje? Asioe? Ataoa. Wewe si umeamua ubeba majukumu yake. Kwa hiyo yule, yani wewe ukikaa huko Omani, pesa zako si ndugu si nini, uweza saa ingine una bahati kama yangu ya mimi kuwa na ndugu wazuri. Pesa yako iweke. Sio pesa unampelekea agent ya nini jamani? Muombe bosi wako. Hataki bosi wako, subiria ile siku unataka kuondoka, siku zinatokaga zile siku mbili za kutoka kwenda madukani sijui nini. Nenda zitume pesa zako kuja Tanzania. Unampelekea agent wa nini? Agent binadamu. Wewe umjui shida zake. Mimi waga nakaga na wanawake tunachezesha upatu. Sipokei hela ya mtu, sitaki. Kwa sababu huo muda mimi nakupokelea hela yako, nimekumbwa na shida yangu na hela yako ninayo, nitaacha kuitumia? Nitaitumia. Kwa hiyo tutaishia tu kulaumu watu. Huwezi kuweka hela mwenyewe, muombe bosi wako basi, toka, nenda tuma hela kuja nchini kwako, fungua akaunti. Sasa hivi tena nasikia kuna sijui nini benki gani sijui Benki Muscat ambao unaweza ukaweka hela zako mpaka unarudi ukazikuta hela zako sawa sawa.
Benki Muscat.
Lakini hapa pia tuna benki fulani hivi, hata sitaki kuitaja, ina uwezo wa kuweka hela zako hata miaka 10. Wana akaunti yao ya wanawake hiyo, unaweka hela zako humo, weka. Shida hapo ya nini? Ya nini nini mara umemtumia mume anunue nyumba sijui nini. Shida pia tu mashindano. Ukimsikia mwenzio kajenga na wewe unaituma hela uonyeshe na wewe unajenga, ndio unapopigwa za uso.
Tena hapo kwenye kujenga hapo nataka tumalizie. Kuna dada mmoja amekaa Omani miaka 6. Alipata mwanaume TikTok, kama unaikumbuka ile story. Alikuwa alimkopesha mwanaume, mwanaume akaja huku akamkimbia. Kuna story nimeipata jana, kuna dada naye alikuwa anatuma pesa zake kwa mwanaume ambaye alimwahidi atamuoa. Agent, lakini pia alikuwa anatuma hela zake za mshahara. Agent kaja akamuoa, kakaa naye mwezi mmoja ili asilipe zile pesa zilizokuwa anatumiwa, kamuacha. Sasa labda pengine kwa kumalizia, hao wanaotumia pesa wanaume sijui wanahonga, yani pesa zao za mishahara, wanawatumia maagent waweke pesa, wanawatumia mawakala, mawakala hao wa kutuma pesa wanakuja wanawadhulumu. Labda kwa kumalizia, unataka kuambia nini? Yaani mimi natamani ubaki hapo kwenye discipline ya pesa, kwa sababu umesema wewe umeweza kuwa hivi ulivyo sasa hivi kwa sababu una discipline ya pesa, kwa sababu unajua unavyohenyeka na unavotoka jasho kwenye pesa yako. Wao pia wanahenyeka kama wewe, lakini kwa nini wao wamekuwa ni warahisi sana kutuma pesa kwa wanaume?
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Miaka miwili mingi. Miaka miwili zari ni mingi.
Kitu kinachowaponza upweke. Jamani, ChatGPT yupo. Anzisheni huba na ChatGPT. Acheni mambo yenu bwana. Upweke ule wa kuitwa baby, ujambo, mzima. Wanaume wa Tanzania walaghai. Akisha kujua tu wewe ni mpweke, unahitaji hizo baby baby, yes, sio shida zake kukuita. Sio shida zake. Kwa hiyo hii mambo ya kuwapa wanaume pesa, upweke tu. Mimi nakwambia ni upweke. Lakini ukiweza kusema na upweke wako, ukiweza yani unajua ile kujibembeleza kwamba najistahamilia. Alafu mwanamke tofauti na mwanaume, jamani, inawezekana ujue. Unaweza kustahimili miaka 2 tu, lakini ile hali ya kwamba ubembelezwe, si yani kuna watu tu wao wanawazimu kubembelezwa. Yani wao bila kubembelezwa hawaoni kama maisha. Jibembeleze mwenyewe. Mimi nataka tu niwaambie wasichana wa Kiomani wanaotoka Tanzania kwenda Omani, before kwenda Omani, tafuta darasa la self love mapema. Soma self love. Ukijua thamani yako, ukajua kujipenda, ukajua wewe ni nani, au umetoboa. Hatokubabaisha mwanaume yote wa kukuambia baby I love you. Jamani, akae na hizo I love you zake. I love you bila hela ni makelele.
Kuna mmoja akamtumia mwanaume hela, sasa anataka kurudi, mwanaume kamwambia, wewe ulinitumia picha zako za utupu, nitaziachilia.
Ndio narudia pale pale, I love you bila hela ni nini? Makelele. Wanawake wengi tunatoa bila kupewa. It is okay, huenda tumefanya makosa. Lakini ukishajigundua, ndio maana nimesema hivi, utafute elimu ya self love. Ukiwa na elimu ya self love, ukajijua wewe thamani yako ni nini, ukajua wanamke wako una thamani kiasi gani, hutakaa ukapiga picha kwa mwanaume ambaye hakupi, labda anayekupa, labda yani sio kwamba ni lazima, labda kama huyu anakuingizia nini hapo, unaweza ukasema mimi niliteleza kutokana nilikuwa napewa, ila wewe ndo unampa, alafu bado unampigia picha unamanilia. Mwache aziachie kwanza. Uzuri wa Tanzania siku zake hizi tatu tu picha zita trendi, ya nne kuna mtu analizua lake la kulizua, shika bega, shika kiuno, stori ya picha yako imesahau. Bwana mwache posti kitu gani? Nani cha ajabu? Taka kukulia hela zako za nini? Mwache posti siku hizi tatu tu, watu washaisahau hiyo story, na yeye atakuwa kafaidika nini? Aibu huaga hatumalizi miezi miwili aibu. Aibu itaisha. Wewe uendelee kuliwa hela yako kwa sababu eti umemtumia mtu picha? Hapana. Ifike sehemu tuzijue thamani zetu. Wasanii wakubwa wakubwa tumeona leo kuna story hizo, watu washasahau. It is okay utapitia hivyo vipindi, lakini usiendelee kutuma pesa yako eti kwa kuwa ulimtumia mwanaume picha zako. Yaani usiendelee, wewe unaliwa kazi. Jamani, za Omani ni ngumu. Omani unaamshwa siku nyingine saa 7 eti mtoke out. Saa 7 usiku wewe ulali unatoka out. Alafu leo hela yako hapana, tuseme na upweke. Kabla hujaondoka Omani fanya self love. Wallahi madarasa sasa hivi ya self love, makochi wako kibao wa self love. Tele kina Anti Sadaka, kina Muno, sijui kina Aweri, sijui kina Fifi, wamejaa hivi makochi wa self love. Lipa, soma kwanza self love. Nenda zako Omani, kafanye kazi. Ule upweke kidogo utapungua, utajua nini ufanye. Mimi nakwambia wanaliwa hela upweke, hamna lolote bwana, upweke tu. Wanapenda ile baby, I love you, nakupenda. Unadanganywa message 500. Unajiona na wewe unapendwa, unapendwa. Inapendwa hela tu.
Unatamani kuwa labda kwa baadaye kuwa agent au labda kufikiria kuwa unawapa elimu mara kwa mara wadada wa Oman?
Sitamani kuwa agent wako hapa elimu. Kwa sababu wengine hawasikii, wengine wanasikia ila wengine hawasikii. Na mimi agent siutaki. Siutaki kwa sababu nitawatukana. Sababu mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Sasa ukiniletea kona kona tutagombana. Sio hapo, yani mimi agent ya sasa siutaki. Wala yani katika kitu sije kufikiria niko. Na sitaki kwa sababu sitaki kero. Sitaki hiyo habari mtu ananiambia sijui hela yangu, sijui nilikuwa namtumia nini. Huna watu wazuri, watu sahihi, basi kaa na hela yako. Nenda fungua akaunti ya benki, si ndio kuna hiyo Muscat Bank sijui. Fungua jamani. Jamani, kazi ni ngumu hivyo nyie zile, ngumu. Unarudi humu miguu yote imepasuka. Unarudi hata akili, mwili wote unakuwa unauma. Unarudi hapa unaanza kuingia mahospitali. Leo unarudi kweli hela yote umempa mwanaume. Tena mwanaume mwenyewe uliokutana naye Facebook. Mwanaume naye uliokutana naye TikTok, na wanaume wenyewe sasa walivyokuwa waenda azimu.
Wanawapenda wadada wa Omani, si washawajua weakness zao. Wanawapenda wakiwapata raha burudani wenyewe, hana tabani. Anajua tu kila mwisho wa mwezi ana mshahara wake wa Muomani, mshahara anaupokea, sio shida zake. Kwa hiyo kikubwa thamani zao, wajue thamani yao. Hilo ndo kubwa kiukweli. Ushateleza, sema basi, inuka tena upya basi.
Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa nazungumza naye hapa anaitwa Naswiat Brembo. Interview hii ikawe funzo na somo kwa wadada ambao wanatamani kwenda Oman au ambao wako Oman. Naswiat, kitu ambacho mimi najifunza kwake kila siku ni vile anavyoweza kujisimamia yeye mwenyewe. Na nilivyokuja kugundua kwamba Naswiat hii biashara yake ya Brembo ilianzia Oman, nikawa excited sana kuja kuzungumza naye ili wadada wa Oman waweze kujifunza kwamba unaweza ukaenda Oman ukiwa masikini, lakini ukarudi kama umeenda na malengo, ukarudi ukiwa na utajiri wako kama yeye anavyoweza kujisimamia kwenye biashara zake na hizo biashara zingine ndogo ndogo. Wadada, interview hii ambayo nimewaletea leo ya Naswiat Brembo ikawe elimu. Ukikaa ukifikiria vitu vya ajabu ajabu, unaenda Global TV unafungua interview unamsikiliza Naswiat. Naswiat wa mwaka 2016 hafanani na Naswiat wa mwaka 2026. Lakini kwa sababu gani? Alipambana, alifanya kazi akiwa na malengo na malengo yake yametimia, lakini bado anajipambania kuweza kusimama. Analea familia yake kupitia biashara, analea watoto wake kupitia biashara. Dada ambaye unafanya kazi nchini Oman, hii interview ikawe elimu tosha. Na Naswiat anapatikana pale Instagram kwa jina la Naswiat Brembo. Ukiingia pale labda siku moja moja unaweza ukamtafuta au unamuungisha biashara yake, bidhaa yake, na ukamuomba ushauri. Ni dada mmoja ambaye yuko very humble, mwenyewe kutwa anatabasamu. Ukimtafuta kwa heri na ukataka ushauri, hana neno, ili uweze kufanya kazi yako vizuri na ili uweze kujitambua nchini Oman. Interview hii ikakufundishe. Mimi naitwa Zariam Adam Tabwenja kutoka Global TV, na hii ni interview ambayo nimeifanya ya mapito kwa ajili ya wadada wa nchini Oman. Nyuma ya kamera ninaye Zakaria Juma.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.